Dawa za kulevya, bangi,
Cocaine blood. Cocaine and blood. And blood, yeah.
cocaine and blood. Mnafanyeje?
Tunachanganya.
Damu yako unaichanganya na dawa kulevya, alafu unaramba.
Alafu unavuta au wakati unachanganya.
Sasa hapo ulikujaje?
Hapa nimekuja na mwenzangu ameniambia njoo kuna njia hapa ndio.
Akakwambia kuna njia hapa. Yuko wapi mwenzio aliyekuleta?
Yuko pale katika.
Nenda kamchukue. Mchukue hapo. Unaona hapa mabinti hawa wazuri namna hii, lakini bado adui akawa anawapelekesha bangi, bangi. Na wazazi walikuwa hawajui au wanajua.
Mi mamangu mpaka alikuwa anakuja na picha ananiombea.
Mamako alikuwa analeta picha hapa, anakuombea
Ndio yule alioshuhudia nani mdogo wangu ameolewa kirahisi, ule ushuhuda
kirahisi. Alikuwa analeta picha yako,
alikuwa analeta picha zangu, mimi nikamwambia mama siwezi kuacha pombe wala yani bangi, nilikuwa najikuta sipati appetite ya kula mpaka nivute ndo niweze kula.
pombe wala bangi, mpaka uvute bangi. Ukivuta ndio unapata hamu ya kula. Sasa mama kaleta hapa picha. Baada ya picha kuombewa, nini kimetokea?
Picha. Yaani kuna siku nilikuja hapa nikaa najisikia tumbo lilikuwa lilijaaga, nikaa na uvimbe kwenye uzazi.
Ha?
Ukasema hivi watu ambao wanaota wanakula kwenye ndoto, ndio ile nilivyopita nikatapikaga. Tangu hapo nilivyofunguliwa mpaka leo kila kitu automatic tu nikajikuta sivuti, sinywi pombe hivyo.
Ukaacha pombe, ukaacha bangi. Huyu ndio amekuleta. Umetoka wapi? Sasa huyu ulifahamiana naye?
Huu ni rafiki yangu.
Mlikuwa mnavuta wote?
Amna, mimi ni dereva wa lori.
Ah, ukamwambia bwana twende.
Twende huko, mimi nimetendewa mambo mengi, sitaki kushuhudia vitu, lakini vingi vingi nimetendewa hapa.
Nimetendewa mambo mengi huko. Lakini vingi umetendewa. Sasa huyu ukamwambia twende.
Nikamwambia twende, Mungu atakubariki wewe.
Ni mara ngapi kumleta leo?
Hii leo ndo mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza. Unatamani kuacha. Ulikuwa unachanganya cocaine na blood. Ndio unavuta. Unaona wenzako wote wameacha, si ndio? Na wewe unapenda kuacha?
Napenda.
Unatamani.
Yeah.
Yesu atakubadilisha leo.
Amina.
So kuna kitu kimetokea hapa, kuna ushuhuda hapa mtume. Mama huyu miaka 40 alikuwa anavuta bangi.
Nini? Miaka 40.
40 mtume. Alifahamu madhabahu hii 2019, 2020 akaacha kabisa kuvuta bangi, mpaka sasa ni miaka 4 ameacha bangi kabisa.
Pigia Yesu makofi njoo mama. Unakiangalia vijana unasikia kulia tu. Hii ni taifa lilipotea. Unaweza kuona ni kitu rahisi, lakini kubadilisha mtu mmoja aliyekuwa anavuta bangi inachukua neema ya Mungu. Sema haleluya. Mama, miaka 40
Nimeacha, lakini kwa siwezi kuacha.
bangi.
Nilianza kuvuta na miaka 14.
Sasa mnisikilize, nawaombea leo, lakini kabla mjaondoka hapa, ninataka kuna darasa litaanza na kuwasaidia kwa ajili ya kuwaombea na kuwaongoza kiroho kwa muda kwa miezi kadhaa litakalowasaidia.
The class will begin to help you. Prayers and leading you spiritually for several months, which will help you.
Nimesikia moyoni mwangu
For in my heart,
tunahitaji kuwafundisha mafundisho zaidi.
we need to teach them more teaching.
Sema amen.
Say amen.
Sawa sawa. Sawa sawa.